Jamaa kwanza ni mbishi, nunda, ushaona bwana. Anajitahidi muda mwingine anampiga body punch. Unaona kama dalili ambayo anaenda chini lakini haendi kwa sababu yani kiufupi yani ni mvumilivu, bondia mzuri.
Hivi karibuni alipoteza na Facundo Glover, na uliwahi kutazama pengine udhaifu wake kwa ajili ya kuweza kupata tekniki mbili tatu?
Yeah. Kiukweli sikumfuatilia. Sawa, ila nimemwona tu ni bondia mzuri. Yeah.
Ilichukua muda gani kwako kufanya maandalizi kuhusiana na pambano hili kwa sababu ulikuwa unamfahamu pia?
Sasa na mwezi mmoja na robo hivi. Yeah.
Ilikupa changamoto raundi ya ngapi?
Kiufupi mimi naweza kusema ni raundi zote. Sawa, ni raundi zote nipate changamoto kwa sababu kila muda anakuwa anabadilika, mara kuja kwa style kukaba, mara style hii. Kwa hiyo kifupi kila muda alikuwa ananipa challenge. Yeah.
Wakati unarudi kwenye kona, mwalimu alikuwa akikuelekeza nini kwa ajili ya kuweza kukabiliana naye?
Alikuwa ananiambia tutumie akili kwa sababu jamaa kama unavyomuona anakumbatia afu anatamani kupiga lamba kati na left hook, kwa hiyo jilinde naye utafute target.
Back to back unashinda, umempiga Kabangu, umempiga Abdul Halid, umempiga na huyu Hugo tena.
Yeah.
Kipi ambacho watu hawakijui kutoka kwa Twaha?
Yaani
Kipi ambacho watu hawakijui kutoka kwa Twaha cha siri ambacho imesababisha kuweza kushinda takribani mapambano mfululizo hivi?
kwanza kikubwa kujitunza, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kadri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayepanga. Kwa hiyo lazima ujitose sana katika mazoezi na kumwomba Mwenyezi Mungu. Yeah.
Tuliona kambi ya Nakozi imekupa sapoti na kukupongeza kuelekea pambano lako, wakina Mfaume, kina Faizi na wengine.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa kiasi gani hii inakupa morali kabla ya pambano ukiona mabondia wenzako wanakupa sapoti?
Mimi kwa nawashukuru sana wote timu yako kwa sababu ni watu ambao yani wako karibu sana na mimi, ushaona bwana. Kwa hiyo na mimi yani ni familia yangu, kwa hiyo na mimi ndio maana wao wanajitoa kwangu na sisi tunajitoa kwao kwa sababu tuna ukaribu sana na kina Mfaume.
TWAHA Kiduku, mapambano mawili ya mabondia kutoka nje umeshinda.
Baada ya pambano hili?
Lini sasa na tutegemee kwenda kucheza nje?
Hiyo ipo kwenye management. Kwa hiyo ukisikia management yangu imenipangia basi naenda. Yeah.
Twaha, umepigana na mabondia wengi kutoka nje lakini pia umekuwa ukifanikiwa kushinda. Huyu umezungumza kwamba alikuwa mgumu kudondoka, kila ukizani anadondoka kadondoki. Nadhani changamoto hii inakufunza kitu kuelekea katika mapambano mengine.
Yeah, inazidi kunifunza na hamna mwalimu anajua kufundisha mpaka anakufa na hakuna boxer anajua kupigana mpaka anakufa, kwa sababu kadri unavyozidi kukutana na boxer mwingine ndio unazidi kujitahidi kufanya nifanye nini madi tumpige. Unapokutana na bondia mwingine mwalimu naye ajitahidi tena kukaa tena hivyo yani.
Baada ya pambano hili ni nini kinafuata sasa?
Twaha, technically ulikuwa
Naam.
Baada ya pambano hili nini ambacho tutegemee sasa?
Kikubwa na sasa management yangu. Mimi nipo kwenye management, chochote kinachoendelea basi inshallah mtaniona.
sawa.
Yeah.
Twaha, technically ulikuwa vizuri sana kwenye game. Nataka kufahamu nini ambacho kilifanya ukafika raundi ya 10, strength ya Victor Hugo ilikuwa wapi hasa?
Kiufupi ni mbishi, bondia mzuri, mgumu. Ndio maana muona mpaka vile, na fight ilikuwa ni nzuri kwa sababu nimekutana bondia mgumu na mimi ninapokutana bondia mgumu ndio napenda madi nizidi kujifunza zaidi. Kwa kukutana bondia tu first tu nampiga, naweza siku naja kukutana na watu wagumu afu utakuja kuchemka.
Mkanda wa 9 sasa hivi kabatini. Upi ulikuwa mgumu kwako kuupata tangia kwanza mpaka huu wa 9?
Yaani?
Mkanda wa 9 sasa hivi kuupata. Upi ulikuwa mgumu kwako katika kupambana ulingoni?
Mimi naweza kusema mikanda yote ni migumu kwa sababu mechi ya ubingwa sio poa. Yeah, kila mtu anakuwa anatamani ubingwa. Yeah.
Zungumza na Watanzania sasa.
Mimi kikubwa nashukuru Watanzania wenzangu kwa kunipa support na wana Morogoro. Kikweli mimi nawapenda sana na kadri mnavyozidi kunipa upendo wenu na mimi najitahidi kujitoa katika kufanya mazoezi.
Ngoja
Show show.
Tulieni, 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 tulieni.
Yeah.
Niko nyuma yako. Niko nyuma yako wakazi wa Morogoro, tuko hapa pamoja. Ngoja kwanza, ngoja kitu gani? Tuko hapa kusapoti vijana wetu. Kwanza unatuheshimisha taifa.
Nashukuru.
Mheshimiwa DC umemsikia hapa. Anakwambia wewe unaitangaza nchi. Tunaposema vijana unaitangaza nchi wachache, wewe ni mmoja wapo. Na hivi ndivyo mkoa wa Morogoro unazidi kushaini.
Namshukuru.
Ulichokionyesha hapa ni mazoezi na uzalendo. Hawa wote humo unaona humu wote ni wazalendo wa Tanzania, umekuja kushuhudia kile ulichokifanya. Mungu aendelee kubariki, Mungu aendelee kusimamia. Usife moyo, simamia hapo hapo mazoezi, usiache. Bondia yote anataka kufanya kazi, anataka kumjaribu hapaje. Vijana tuko hapa. Mungu akubariki sana. Bendera chuma.
Mlingoti chuma.
Shosho.
Hatari sana.
Nafunga.
Con mi desempeño, pero bueno, fue una buena pelea y dimos un buen espectáculo.
So, how can you talk about your opponent?
El oponente me ganó bien, creo que no es más que yo, pero me ganó bien y bueno, lo felicito por su victoria. Y nada, agradecer a todos acá en Tanzania que me han recibido muy bien, gracias.
How do you feel after being here in Tanzania?
Muy buena, muy buena atención y son todos muy amables.
So, talk to your fans about this fighting.
No, nada más que eso.
Thanks.
Gracias.
Thanks.
Gracias, thank you.